Watu wengi hasa walioko Afrika wanajiuliza kwa nini habari za kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un zinafuatiliwa na kuongelewa sana hivi sasa. Jibu ni kwa sababu ya lifestyle yake ambayo baadhi wanasema anaongoza kama kidikteta, na pia anafuatiliwa sana na nchi nyingi zikiongozwa na Marekani, hivyo vyombo vya habari vikubwa duniani vinasababisha vyombo mbalimbali vya habari vizidi kumfuatilia. Kama utani wa hapa Tanzania kwetu, kuanzia Kimu isemekane haonekani, kafanyiwa operation na wengine kusema kafariki, basi umeibuka utani mitandaoni hasa Instagram, watu wakisema Kim anatafuta majina ya waliosema amefariki. Ni kiutani fulani hivi, lakini kanafurahisha. Kwa sababu ukifikiria alivyo mbabe alafu uambiwe anatafuta majina na ukute uliwahi kumtaja, basi unakuwa na hofu kubwa, lakini yote kwa yote ni utani tu. Habari zilizokamata vichwa vya habari vingi na vikubwa duniani hivi sasa ni juu ya kudaiwa kwa kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kujitokeza baada ya kusemwa amefanyiwa operation na baadaye tena kusemekana kuwa amefariki dunia. Kabla sijakupa taarifa kamili, mtazamaji wangu, nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Siku kadhaa hapo nyuma kidogo, stori kubwa sana hasa kutoka kwenye vyombo vikubwa vya habari vya Marekani vilidai kuwa kiongozi wa Korea Kim Jong Un amefariki dunia baada ya kufanyiwa operation ya moyo. Ebana, habari hizi zilisambaa sana na kuongelewa na watu mbalimbali, na hii ni baada ya kiongozi huyo kutokuonekana hadharani kwa muda kama siku 20 hivi na kutokuonekana pia kwenye sherehe ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya babu yake. Watu wanaposema kiongozi huyu ni mtata, huenda ikawa kwani, hemu nikuulize, babu yake alishafariki miaka mingi, lakini nchi hiyo mpaka leo bado inaadhimisha sherehe ya siku ya kuzaliwa, yaani birthday ya babu yake ambaye alishafariki, japo alikuwa kiongozi wa mwanzo wa nchi hiyo. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un inadaiwa ameonekana hadharani baada ya kupotea siku 20. Taarifa hii ni kulingana na shirika la habari la Yonhap. Kim amehudhuria hafla ya kuashiria kukamilika kwa mitambo ya mbolea huko Sanchon, mkoa wa Pyongan Kusini. Kituo cha habari cha Yonhap kimenukuu vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini. Tukumbuke hapo nyuma kidogo, Kim Jong Un alionekana mara ya mwisho Aprili 11 akiongoza mkutano wa kisiasa wa chama cha wafanyakazi. Kutokuwepo kwake katika hafla ile ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya marehemu babu yake Kim Il-sung mnamo Aprili 15 kulizua uvumi juu ya afya yake, Yonhap imesema. Madai kuhusu kifo cha Kim yalijulikana kutokea Marekani kama ripoti zisizo na uthibitisho baada ya kiongozi huyo kupotea hadharani kwa karibu wiki 3. Sasa stori kubwa sasa hivi ni hii kwamba kiongozi huyo wa Korea Kim amejitokeza hadharani baada ya kutokuonekana kwa siku 20 na kumaliza uvumi ulioonekana kuwa amefariki dunia. Mbali na kusemekana amefariki dunia, pia ilidaiwa na vyombo vya habari vya Marekani kuwa kiongozi huyo amefanyiwa operation kubwa. Baada ya kujitokeza, yadaiwa Kim alionekana akitaka utepe mwekundu wakati wa ufunguzi wa kiwanda cha mbolea huko Sanchon, vyombo vya habari vya serikali viliripoti na kutoa picha zinazodai kuonyesha tukio hilo kama unavyoziona hapa. Kim alionekana akitabasamu na kuzungumza na wasaidizi wake katika sherehe hiyo, lakini uhalisia wa picha hizo haukuweza kuthibitishwa moja kwa moja, kwani ikumbukwe, wananchi wa Korea hawaruhusiwi kutumia mitandao ya kijamii. Huwa wanatumia television tatu tu na zote ni za serikali pamoja na redio za serikali pia.
Kwenye joke kidogo, mtazamaji wangu, sasa niambie, kwa mfano, ingekuwa ni kweli Kim amejitokeza na anawatafuta wale waliodai amefariki, wewe ungejificha wapi kama uliwahi kusema ameshafariki? Komenti yako hapo chini niachie, utakuwa umetisha sana. It's me Ines Kasese kutoka hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.